Nimezungumza na head coach Hemedi Morocco na kimsingi ametupongeza kwa hamasa tunaoifanya na ametuambia tumeongeza morali kubwa kwenye timu, wachezaji wamehamasika sana, wako tayari kupambana. Nimezungumza na captain Dickson Job akaniambia tunashukuru, tunaona hamasa zinazoendelea mtaani na sisi kama wachezaji wakiangalia daraja lao wanaona hawadeserve kuishia quarter final, wanadeserve kwenda mpaka hatua ya finali. Kwa hiyo ukishakuwa na malengo hayo hauwezi kuumiza kichwa kuangalia mpinzani gani yuko robo finali. Unatakiwa ushone wote, safari ielekee finali. Na mwisho nikazungumza na Yusuf Kagoma kwa sababu nimeona mtu pekee ambaye nilikuwa sijazungumza naye vizuri ni yeye, na amenihakikishia, maana mazungumzo hayakuwa marefu. Nachomkubali Yusuf hakutaka kuongea sana. Aliniambia, brother, maelekezo uliyoyatoa ndiyo yatakayofanyika. Yaani utaratibu ambao tunautaka wa Tanzania ndio utakaoendelea siku ya kesho.
Ila mechi ikiisha ufute namba ya Kagoma.
Kwenye simu yangu ni kama vile tu ambavyo wewe uliamua kumpambania Mzize, ndivyo mimi nimempambania Kagoma kwenye jambo la taifa.
Mechi
Tumepishana tu sehemu kidogo, mimi nimepata na namba.
Kwa Mzize akienda zake nje ya nchi nafuta namba.
Wapi?
Na Chani kisha nafuta namba ya Kagoma.
Anaharibu pesa. Mzize aende wapi? Acha Mzize atumikie CHAN.
Akimaliza Chani.
Acha atumikie CHAN, akimaliza kutumikia CHAN aje aingie majukumu mengine ya kuwakilisha taifa la Tanzania kwenye Champions League. Tanzania sio wanyonge kwenye swala la football. Tunatamani ikifika saa 10 jioni kote hapa nje patapike jezi za Tanzania. Watu waanze kutiririka kwa wingi kuingia ndani. Watu waanze kujaa. Ikifika saa 12 mageti yamefungwa, kwamba uwanja tayari umejaa, hamna sehemu ya kukaa, kumejaa. 12. Maana kesho ni Ijumaa, kutoka tu kazini wewe njoo moja kwa moja. Na uzuri hapa serikali imetuandalia party hapa. Kuna party kesho shekhe. Umeona orodha ile ndefu kina Mario, kina Paten, wote. Kwa hiyo kuna party, yani kama ukiwahi kuna party unafurahi, afu unaingia uwanjani. Mechi ikiisha sasa hapa ndo kuna mtego hapa. Mechi tukishinda ni mpaka asubuhi.
Na tunashinda.
Ndio tunaambia wachezaji hapa kwamba tunataka tukeshe. Tunawaomba sana Watanzania, tiketi kwa mujibu wa taratibu zilizopewa kwa wote mtakaokuja uwanjani, tutaingia uwanjani wote siku ya kesho. Kwa mapema tuvae jezi zetu, tujiandae kuja kwenye sherehe siku ya kesho.
Kesho tarehe 22 ya mwezi wa 8, Watanzania tunakwenda kuthibitisha asili yetu, tunakwenda kuonesha thamani yetu, tunakwenda kuonesha ubora wetu, tunakwenda kwa pamoja kuipambania taifa letu, kuipambania bendera ya nchi yetu, kuhakikisha kwamba tunaandika historia mpya barani Afrika. Hatua ya makundi hatujafanya vizuri sana kwenye eneo la majukwani. Hili lazima tuelezane vizuri. Timu imefanya vizuri kiwanjani, lakini kwenye majukwaa hatujafanya vizuri sana. Hatujafanya vizuri sana kwa sababu Watanzania hatujatimiza wajibu wetu kwa 100%. Aidha tulikuwa tunaona uvivu, aidha tulikuwa tunategeana, ama tulikuwa hatuna uhakika na timu yetu. Lakini tayari timu yetu imeshatuonesha ya kwamba wana ubora usiomithilika safari hii. Sasa twendeni tukawaunge mkono.
Kwa upande wa serikali kila kitu kiko sawa sawa. Tumefanya kila kitu ambacho timu inahitaji. Tumefanya kila kitu ambacho mechi ya kesho inahitaji. Kilichobakia sasa hivi ni kila mmoja atimize wajibu wake popote alipo. Wachezaji wameshatuambia wamejiandaa, wako tayari na benchi lao la ufundi, na sisi Watanzania tuje tutimize wajibu wetu.
Tungetaka uwanja uwe wa watu 2000, tungejenga uwanja wa watu 2000. Tumejenga uwanja wa watu 60,000 kwa sababu tunajua Watanzania wapo wengi. Kwa hiyo na sisi tuje tutimize wajibu wetu, na mimi nataka niwahakikishie moto ni huu huu kwenye mechi kesho, kwenye nusu fainali na kwenye fainali na kwenye mashindano mengine yoyote ya kimataifa yatakayokuja, mwendo ni huu huu. Na Mheshimiwa Rais anawashukuru sana waandishi wa habari, anawashukuru sana wasemaji kwa kazi mlioifanya, wahamasishaji wote anawashukuru sana. Na ndio maana ameamua kumtuma Mheshimiwa Waziri Mkuu aje kesho kumwakilisha kwenye mechi ya robo fainali. Tutakuwa naye na hatutamwangusha.
Unaweza ukahama vitu vyote.
Kaka sikiliza.
Niache. Nimepata point, tulia. Nimepata point.
Pata point.
Ndio naondoka sasa hapo. Mbona kunwai tu.
Twende twende.
Unaweza ukahama vitu vyote kama ambavyo ndugu yetu Meja amehama. Ametoka Simba msimu uliopita, amehamia Yanga. Lakini hauwezi kuhama taifa lako. Umeona link ile? Hauwezi kuhama Taifa Stars. Unaweza ukahama kila kitu kwenye haya maisha, lakini kuhama taifa lako ni kitu ambacho hakiwezekani.
Kwa Mkapa na mimi ni Mosa, kesho unakosaje? Kesho ndio Ijumaa kwa Mkapa Benjamini, tuhakikishe tunaja timu tuisapotini. Moroko kayavaga atapigwa za usoni, kwa Mkapa na mimi ni Mosa, kesho unakosaje? Tunayo timu imara, sa unaogopa nini? Yankubu hana papara kampa Job Dickson, Zimbwe Junior Shabalala kwa Idina Do Suleimani, kwa Mkapa na mimi ni Mosa, kesho unakosaje? Moroko atatapatapa atampigwa kama ngoma, ukija na ikata Yusufu baba Kagoma. Moroko atatapatapa atampigwa kama ngoma, katikati anaikata Yusufu baba Kagoma. Mwite Kapombe Shomari fullback ya kulia, kampa muda thiri ndo dimba likatulia. Feitoto Feisali Mzize kamwekea, na yeye kati ya goli sote tunayo kila sababu gemu ya kesho kushinda. Hatoboi Mwarabu lazima tutamkanda. Yalla yalla ya habibu, stazi imejipanga. Kwa Mkapa na mimi ni Mosa, kesho unakosaje? Kwa Mkapa na mimi ni Mosa, wewe unakosaje? Kwa Mkapa na mimi ni Mosa, wewe unakosaje? Ijumaa wote tukutane kwa Mkapa. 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 Haya, baba mama na mtoto asibaki mtu nyumbani. Baba mama na mtoto asibaki mtu nyumbani. Baba mama na mtoto asibaki mtu nyumbani. Baba mama na mtoto asibaki mtu